A very good evening to you. Let's now turn our attention to the latest in sports. My name is Robinson Okenye. We begin with athletics, and preparations for this year's edition of the Eldoret City Marathon have hit a top gear ahead of Sunday's race. Race director Moses Tanui says they expect more athletes compared to the previous editions and that the government has chipped in with prize money for the winners.
Tena ya mwisho kabla sijasema ni kwamba Talanta Hela, serikali kuu wametusaidia kupeana prize money ya wanariadha. So prize money iko, hakuna mtu atasema leo hatuna pesa. So tunaongea na kifua mbele ya kwamba pesa ya wanariadha wako.
And we are going to support initiatives that go towards ensuring that our environment is clean and is good for a healthy nation. We are also going to adopt some athletes so that they are able to be registered to participate in this event.
Katika Safaricom tunajivunia katika ile hali ya kubadilisha maisha, na Tanui ametupatia ile opportunity mbili za kufanya hiyo. Number one, kuangalia maisha ya riadha, kuangalia wanariadha wetu na kuhakikisha tunabadilisha maisha yao. And then number two ni kutupatia ile chance ya kuangalia hali ya anga.
We still stick with the athletics and the